Tengeneza aliye na dhambi arudi kwa Bwana. Hiyo ni nafasi yangu. Nitamwambia mgonjwa apokee uponyaji wake. Nataka kuona muujiza ukitokea. Hiyo ndo furaha yangu. Aliye kiziwi akisikia, aliye kipofu akiona. Haleluya! Hiyo ndio amani yangu, hiyo ndio furaha yangu. Sema amina. Sema amina. Tumefika hatua tumemfanyia mizaa huyu Yesu aliyechukua gharama. Madhabahu hatuzie simu makanisani. Tunaenda kana kwamba ni mahali pa choo. Hapana. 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 Ngono zinahamia makanisani leo. Tombolo ya solo ziko kanisani leo. Hapana. Naomba nisimame kwa nafasi yangu. Hapana. Nasema hapana. Hello? Vimini kanisani hapana. Nasema tena hapana. Umenichukia? Umenichukia? Kubali Yesu akutoe mzigo. Nilikuwa nasoma maandiko leo yanasema mti mwema kwa matunda mema na mti mbaya kwa matunda mbaya. Anasema maana anachosema mtu kwenye kinywa chake ndicho kilichoujaza moyo wake. Hata baa yake ina tafsiri yaliyoko maishani mwake. Hata tembea yake ina tafsiri hata yale alionayo. Hata ukitembea wanajua huyu ni mchungaji, akitembea wanajua huyu ni mwimbaji, akitembea wanasema huyu kahaba. Njoo kwa Yesu, watofautishwe na Yesu. Makahaba wajulikane, walevi wajulikane, wa Mungu wajulikane. Haleluya! Sema amina. Sema amina. Sema amina. Shatalababa yandarabakuya yandarabasakata. Ninaona moto umewaka. Naona moto umewaka. Yuko mwanamke mmoja ambaye alikubali kubadilisha historia yake. Nafikiri nitasoma hivi hivi maandiko kwenye kitabu cha Luka sura ya 8 mstari ya 44. Kuna mwanamke mmoja alitokwa na damu kwa miaka 12. Huyu mwanamke alitengwa na jamii. Huyu mwanamke alitengwa na ndugu zake. Huyu mwanamke alitengwa na watu wake. Alipotengwa na watu wake, maandiko yanasema siku moja akatamani historia yake ibadilike, historia yake ibadilike. Akasema huyu mtu ambaye watu wanamfuata bila shaka na majawabu ya moyo wangu, ana majawabu ya moyo wangu. Huyu mwanamke, maandiko hayasemi jina lake, akasema nitakwenda. Hebu sema nitakwenda. Akasema nitakwenda. Moyoni mwake maandiko yanasema nitakwenda, nitajipenyeza, nitashika pindo la vazi lake, bila shaka ugonjwa wangu utakoma. Maandiko yanasema huyu mwanamke aliteswa kwa mikono ya matabibu wengi. Tena kwenye hiyo andiko anasema alisumbuliwa, alizunguka, akaliwa pesa zake kwa waganga. Sema waganga. Alienda waganga watu na wajua, madaktari wa bingwa, madaktari wa sayansi, wa medicine na madaktari wa kienyeji. Akaenda lakini haikusaidia. Akasema huyu mtu aliyekuja yawezekana na majawabu yangu. Maandiko nasema ameteseka miaka 12, na mtu mnajua ya kwamba aliye katika hali hiyo ni hali mbaya. Yawezekana alikuwa anatoa harufu, yawezekana alikuwa amejitenga kabisa, hana thamani mbele ya jamii. Mwanamke huyu akasema nitatafuta mtu.